Dar es Salaam. Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Aboud amelitaka shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO kuanzisha mpango endelevu wa kusaidia wajasiriamali wa Zanzibar. Kutoka viwanja vya Sabasaba ya Kilwa Road, Luswaga anaripoti zaidi.
Taifa JKT. Waziri Aboud alipendekeza kwa uhusiano wa jeshi hilo na jeshi la kujenga uchumi Zanzibar JKU katika sekta ya kilimo na ufugaji wa kisasa pamoja na ulinzi ili JKU iweze kuiga uzoefu kutoka kwa JKT. Mapema Waziri Aboud alitembelea katika mabanda ya taasisi za SMZ na wajasiriamali wadogo wadogo wa Unguja na Pemba.
Ukilinganisha na miaka ya nyuma, inaonekana kuna hatua kubwa imepigiwa katika bidhaa zetu za Zanzibar. Jambo la msingi sasa ni kuwakushanya hawa wazalishaji katika maeneo maalum, hasa hasa yale ambayo yanatembelewa na watalii wengi. Kunakuwa na jengo moja kubwa zuri.
Aidha, amelitaka shirika la bima Zanzibar kudhibiti vitendo vya matapeli wanaodaiwa kujifanya kuwa wao ni mawakala wa shirika la bima Zanzibar, hususan maeneo ya Tanzania bara mikoani.
Hawa watu wanaojifanya wakala wa Zanzibar Insurance na si mawakala, wanatumia jina, hawakupitia kupata yanayotakiwa kwa wakala. Lazima mtoe elimu watu wajue, ili watu waweze kuripoti. Tayari sisi tuna malalamiko tunaoletewa wizarani kwetu.
Kutoka viwanja vya Sabasaba, Edward Luswaga wa ZBC.
Zanzibar. Idara ya misitu na mali zisizorejesheka imekamata gari sita katika maeneo tofauti zikiwa zimechukua rasilimali za taifa bila ya kufuata taratibu za kisheria. Salama Mohamed ameandaa taarifa ifuatayo, inasomwa na Mgeni Ali.
Zungumza mara baada ya kukagua gari hizo zikiwa zimepakia mchanga, magogo, mbao na mawe huko idara ya misitu Maruhubi, naibu waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Lulu Mshamu Abdallah amelaani vitendo vinavyofanywa vya uharibifu wa mali asili na amewataka masheha na jamii kushirikiana na serikali katika kudhibiti hali hiyo.
Ninalaani sana kitendo hichi walichokifanya hawa ndugu zetu. Lazima niseme ndugu zetu kwa sababu ni wananchi wa hapa ambao hawana uchungu labda na nchi hii. Ninalaani sana kitendo hichi kifanya cha kuharibu mali asili na pia kuchukua mali asili bila ya kibali maalum.
Mapema mkurugenzi wa idara ya misitu na mali zisizorejesheka ndugu Yusuf Kombo amesema katika kipindi cha wiki za mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, uharibifu mkubwa wa mali asili umekuwa ukifanyika hasa nyakati za jioni na usiku.
Hasara kwa taifa. Tulikuwa tunashajiisha kwamba jamii wakiwemo masheha katika maeneo yao na wasaidizi wao watusaidie katika usimamizi wa rasilimali zetu. Vinginevyo tunachokiangamiza ni kisiwa chetu.
Na madereva wa hizo wanachukuliwa hatua za kisheria pamoja na kutozwa faini. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.